E bana, sawa. Na huu ndi wasaa ambao nilikwambia nataka nikaongee na mwalimu mkuu wa chuo pamoja na mwalimu mlezi wa chuo cha uandishi wa habari Morogoro. Twende tukachiki nao. Twende zangu nikaongee nao, alafu tuone itakuwaje sasa. Nafasi ndio hii ya kuchonga nao. Poa sana.
Asasi heli atawatumia.
Mtu mkubwa kidogo wa chuo.
Kapteni.
Yes, captain.
Wa timu. Bwana, tumefungwa na tumefungwa kwa sababu ya hujuma. Naona timu hii ilikuwa inabebwa sana. Ukiangalia tumejituma kweli kweli, magoli unaweza tunafunga magoli ya uwezo, lakini timu ya wanafunzi kusema kweli wamebebwa leo, tumesikitika sana. Na mimi kama kapteni ya timu ya staff nataka mechi tena. Yaani nataka rematch kwa sababu ukiangalia hawana uwezo wowote. Wamekuwa na mdomo sana lakini mpira.
Sawa, lakini tuliona timu ya chuo ipo bora toka zamani, na nini leo mlivyokuwa mnakutana nacho, mlikuwa mmepanga nini?
Of course tulipanga ushindi. Timu yetu tunaijua, tuna wachezaji ambao wana experience. Umeweza kuona wataalamu kama wale kina Lama Chomoko wanafunga magoli mazuri sana. Lakini sio mbaya, lakini pia tulikosa penalty kama ulivyoona penalty ya dhahiri shahiri kabisa. Mimi sidhani kama kuna namna nyingine ya kusema kwamba ni bora. Wana wachezaji wazuri lakini hawawezi kuwatumia. Ila sisi wachezaji wetu kwa kweli wamepambana leo na wametuonyesha namna gani ambavyo wanaujua mpira.
Sawa, alikuwa ni kapteni wa timu ya staff na sasa huu ni wasaa kuongea na mwalimu mlezi wa chuo. Ngoja michezo mbalimbali na nini zima ya Ibonanza katika kitengo chako cha maadili kwa watoto?
Kwanza kabisa ni kwa ajili ya walimu na wanafunzi tuwe na ushirikiano, kusiwe na kuogopana. Lakini pia hii kwa sisi staff tunafanya marketing, ndio maana tumeamua kuja kufanyia hapa kwa ajili ya wanafunzi kuja pia kusoma chuoni kwetu. Lakini mahusiano mazuri pia ndani ya jamii yetu, watoto tunafanya mazoezi, na kingine ni kwa ajili ya afya zetu pia.
Sawa. Michezo ni afya, lakini wewe ni mwalimu mlezi.
Ni afya.
Unaizungumziaje michezo na mwalimu mlezi na kujaje hapa?
Inakuja kwa sababu mimi ndio mwenye watoto na watoto ndio wanaocheza mpira. Kwa hiyo lazima niwepo kwenye hiyo issue.
Sawa. Madam Dia, umependeza sana. Hongera sana.
Nashukuru. Asante.
Sawa. Nataka nikacheki na mwalimu mkuu wa chuo cha uandishi wa habari Morogoro.
Babu.
Boss.
We, mambo vipi?
Safi, hongera sana.
Safi, asante, nashukuru.
Umeandaa bonanza kubwa sana la wanafunzi na wanafunzi tumeona wengi sana wamejitokeza, na wale ambao wamekosa bonanza hili unawazungumziaje?
Mimi nawaambia tu wanafunzi, hii michezo ni yetu sote na inaimarisha afya zetu. Leo tumecheza, mimi mwenyewe binafsi nimecheza, staff wamecheza. Huu ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo maybe sijui labda na sababu za ugonjwa au matatizo mengine, lakini waombe tu wanafunzi, kitokea michezo kama hii washiriki wote kwa pamoja, inatia hamasa na kufanya chuo chetu kijulikane kwa watu wengine.
Sawa, na imetokea leo, nitakuwa mwisho leo ama ndo mwendelezo?
Mwendelezo, tunaangalia uwezekano wa kufanya hii michezo kuwa ni endelevu. Kwa mfano tunaangalia kama kuna uwezekano baada ya kila wiki mbili hii michezo ifanyike. Kwa tutakaa tuone namna ya kuratibu hili swala lio linafanyika mara kwa mara ili afya za wanafunzi na staff ziimarike zaidi.
Sawa, nini zima ya kuandaa bonanza hili la leo?
Dhima ya kuandaa bonanza leo ni kuwafanya wanafunzi wapya na hawa wenyeji kuwa na mahusiano mazuri, lakini pia kujenga afya zetu. Tumekaa muda mrefu kidogo hajafanya vitu kama hivi. Nakumbuka mara mwisho tufanya mwezi wa kwanza nadhani. Mwezi wa kwanza wa pili. Kwa hiyo tutafanya mambo kila baada ya muda ili kuimarisha afya zetu.
Shukrani sana mwalimu.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Naam, alikuwa ni mwalimu mkuu wa chuo cha uandishi wa habari Morogoro, na amesema kwamba zima ya bonanza hili ni wanafunzi wageni na wenyeji kuwa na mahusiano mazuri, lakini pia michezo ni afya. Na cheki na alisema yeye ni golikipa, sijajua sasa imekuwaje mpaka amevaa jezi ya ndani.
Niliona mbele kidogo kwenye forward line kuna ukakasi, kwa hiyo nikaamua nije kuongeza nguvu kidogo.
Na tumeona hapa ulishinda goli
Yeah, nimeshinda magoli mawili lakini moja amelikataa.
Basi endelea na mchezo baadaye. Sawa, mimi nataka nipite na hii hapa nikwambie kwamba leo ni tarehe 9 mwezi wa 9 2022, ni siku ya bonanza la chuo cha uandishi wa habari Morogoro. Mimi nikwambie endelea kukaa hapo. Hapa ndo Simiyu TV. Bye bye na kwaheri.
Jumatatu hakuna.
Nimekutana na waziri wa habari wa chuo cha uandishi wa habari mkoani Morogoro. Habari yako?
Asante, salama kabisa.
Yaani umependeza sana leo.
Shukrani sana mzee.
Kwanza kabisa hongera, hongera sana na kuandaa bonanza hili.
Shukrani sana.
Lakini pia Naomba nikuulize maswali mawili matatu.
Ndio.
Bana, leo ni siku ya tarehe 9 mwezi wa 9. Kwa nini nimeichagua hii tarehe kuwa na bonanza kama hili shuleni?
Kwanza lengo la kuchagua tarehe 9 ni kwa sababu ndo tumefungua vyuo, kwa sababu tulikuwa likizo ya sensa. So kuna new intake wengi ambao wanakuja September intake. So tumekuja ni kwa ajili ya kukaribisha wanafunzi wapya kwa maana ya new intakes, lakini pia kutengeneza socialization, yani kuwepo na umoja baina ya wanafunzi wageni na wanafunzi wapya, sisi masina, lakini pia wale ambao ni new intake. So lengo la hii bonanza kwanza kabisa ni kutengeneza uhusiano mzuri kati ya wanafunzi wale ambao wametoka nyumbani na wanafunzi ambao sisi tupo chuo kwa miaka mingi. So hicho ndio kikubwa zaidi, lakini kingine ni kwa ajili ya kuweka tu mwili vizuri, so unaelewa, kwa ajili ya kuweka fitness na vitu kama hivyo.
Sawa, picha gani umeijenga kwa wanafunzi wapya kwa siku ya leo?
Kwanza wameenjoy na hisi ni kitu cha kwanza. Nafikiri mimi tangu nimekuja mwaka jana mwezi wa 7 mpaka na mwaka sasa hivi. Hii ndio bonanza ya kwanza sasa hivi ina mwaka. Ndio mara ya kwanza imetokea tangu mimi nimekuja. So imeleta picha nzuri kwa sababu mwitikio ni mkubwa kama ambavyo unaona. Kuna madam kama unavyoona, walimu wote wamejitokeza, wanafunzi wote. Tangazo kama ambavyo lilitangazwa kwenye group na baadhi ya sehemu za kushare, wanafunzi walipokea na wamekuja kama ambavyo unaona, wanafunzi ni wengi. Lakini cha kusikitisha ni kwamba staff tumefungwa. Inaniuma sana.
Poleni sana. Na
Lakini ndo kitu ambacho nakipenda hicho. Washindi wanafunzi.
Sawa, asante sana.
Shukrani sana bwana.
Hongera sana pia.
Asante sana.
Na huu ni wasaa sasa wa kupiga stori na Mheshimiwa Rais wa Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro. Nataka nichukue nafasi hii, nataka nichukue time hii, big time kwako wewe ambaye bado unaifuatilia. Mheshimiwa.
Au labda washindane kwa energy.
Mheshimiwa, samahani.
Naam.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana, hongera sana.
Tunashukuru.
Kwanza umependeza sana.
Asante sana, shukrani.
Matokeo ni ngapi ngapi?
Matokeo bana, mimi nilikuwa nacheza tu na kufunga ndo kazi yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu magoli, mimi nimefunga magoli kama mawili hivi. Kwa hiyo sijui huko matokeo yalikuwa mangapi. Mimi nilikuwa na sababu yanayofunga mimi.
Au umefunga mawili. Lakini mpaka sasa hivi hujui mna ngapi ngapi?
Sijui.
Na
Ninachojua tu tunaongoza.
yani ila hujui mangapi? Basi sawa, Mheshimiwa Rais wa chuo, kitu gani umekijenga kwa wanafunzi wapya ambao wamekuja kwa bonanza hili la leo?
Naam. Kwamba kwanza mchezo ulikuwa ni mzuri. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza salama. Kumetokea injury ndogo ndogo tu za hapa na pale, lakini ni kutokana na watu wengi hawana mazoezi ya muda mrefu. Ndio maana kama ulivyokuwa unashtukia hapo, misuli watu ilikuwa inawakamata sana. Kwa hiyo hii ni sehemu moja ya kuwakumbusha wanafunzi kwamba inabidi wafanye mazoezi, kwa sababu hivi vilivyotokea leo ni taswira ya kwamba watu hawafanye. Na wale new intake ambao wameingia, niwaambie tu kwamba ndio wamefika MSJ na hii ndio MSJ, hapa ni elimu na michezo.
Sawa, asante sana mheshimiwa.
Shukrani sana.
Asante. Naam, alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro. Tulikuwa tunapiga naye story mbili tatu, lakini nikwambie siku shout nyingi sana kwako ambaye unanifuatilia kupitia Simiyu TV. Hii hapa ni time yako sasa. Big time, big shove. Bye bye. Moja kati ya mchezaji wa timu ya staff naye akiwa na yake ya kusema. Bana, kwanza hongera na mchezo alafu pia pole.
Haya bwana, nashukuru sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza game yetu salama. Majeruhi ni machache tu, kuna watu wameumia, lakini ya kawaida kwa sababu ni mchezo, lakini kiuchezo kiujumla tumepoteza kwa goli 2-1, lakini mimi niseme kwamba timu yetu tumekosa umakini. Umakini tumekosa kwa sababu tumepata nafasi nyingi, tumepata mpaka mkwaju wa penalty lakini tumekosa, lakini yote kwa yote huo ndo mpira. Wenzetu wamepata nafasi, wamezitumia vizuri, wametufunga magoli 2-1, lakini ndo mpira ulivyo. Kwa sisi tumeshukuru kwa kupata matokeo ya kufungwa goli 2-1, tunashukuru.
Sawa, mechi ijayo unaizungumziaje kwa siku ya leo, yani mechi ijayo?
Mimi nadhani kwamba mwalimu ameona wapi tulipokosea, kwa sababu tukirudi mwalimu ataanzia na pale alipokosea, kwa sababu tuna mwalimu mzuri, kwa kaona makosa yetu. Nadhani tukirudi katika uwanja wa mazoezi tutafanyia kazi, mechi ijayo tunaweza tukashinda.
Sawa, wewe ni mchezaji ambaye ni mkongwe sana katika chuo cha uandishi wa habari Morogoro. Wachezaji wa New Intake ambao ni wapya kabisa, umewaonaje na unawazungumziaje?
Japokuwa ndo mchezo wa kwanza, kwa huwezi kumjaji mtu au kumhukumu mtu kwa mchezo wa kwanza, lakini mimi nimeona wamecheza vizuri, kwa sababu hata kwa upande wa wapinzani kwa kuna midfield wao mmoja simfahamu vizuri, kwa sababu ndo nimemuona amecheza vizuri. Kwa wachezaji ambao wame wapya kwenye chuo wanacheza vizuri. Cha msingi mi tuwape muda, kwa sababu siku zote mimi naamini kwamba muda ni jibu sahihi na jibu tosha. Kwa hiyo tuwape muda, watakuja kuimarisha kikosi cha chuo na tutashinda mechi nyingi ambazo zinakuja huko mbele.
Shukrani sana.
Asante.
Sawa.
Hii ni time sasa nataka nipige story na mmoja kati ya mchezaji wa timu ya wanafunzi ambao wamecheza na stafu na kutoka kwa ushindi wa magoli 2-1. Wamekaa ka?
Oh, wamekaa.
Wamekaa ka?
Wamekaa mwanangu, goli 2-1.
Hongera sana kwa mchezo.
Asante kabisa.
Wewe kama mchezaji ambaye umecheza na timu ya stafu, unaizungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza game salama, kwa sababu ni zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tumecheza, lakini in general mchezo ulikuwa mzuri. Ni mchezo ambao ulikuwa una tafu ndani yake. Wanafunzi walikuwa wanatafu kuwafunga walimu wao, lakini vile vile staff kwa ujumla pamoja na kushirikiana na viongozi wa chuo nao walikuwa wanacheza mpira tafu kwa niaba ya kuweza kupata ushindi katika mechi hii.
Sawa, leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 9, chuo cha uandishi wa habari Morogoro kimeandaa bonanza kubwa kabisa la wanafunzi kuonyesha vipaji vyenu kutoka kwa michezo mbalimbali. Wewe unaizungumziaje hii?
Jambo hili ni zuri. Jambo hili ni zuri kwa sababu tangia mimi nimefika chuo, hii ndio nahisi event ya kwanza kwangu mimi Bonanza. Lakini ni kitu ambacho nawaomba serikali ya wanafunzi kushirikiana na walimu wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji MSJ ili jambo liwe endelevu, kwa sababu tunaona kwamba tumeanza jogging asubuhi, umeona, na kila mtu ameweza kuchangamsha mwili wake, umeona, mpaka mwisho huu unaona wanafunzi wengi sana wapo katika tafu au wamekuwa katika hali mzuri kutokana na jogging, lakini vile tumekuja kucheza mpira hapa, umeona, kwa tunafurahi, lakini vile vile tunaunganisha undugu kwa sababu chuo hiki kimeunga wanafunzi tofauti tofauti. So tukicheza game kama hizi tunaunda undugu na urafiki wa karibu.
Asante sana. Shukrani sana. Ni mmoja kati ya mshabiki wa timu ya stafu tukiwa naye hapa tunapiga naye story. Hongera sana.
Asante sana mwanangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Yusuf Elias Juma, official working.
Naam. Na tunaona kabisa watu kama nyie wenye matatizo ya ngozi na huwa mnatengwa sana.
Naam.
Kwa hichi chuo wewe unaizungumziaje hii hali?
Hii hali inazungumzia mbaya kwa sababu kitu cha kutengwa katika chuo ni moja hapo kutokana na nguvu ya kazi na kupungua. Kwa vipi? Kwa sababu wewe ukitengwa nguvu kazi inapungua kwako wewe, kwa sababu ukifuata mtu fulani, sababu wewe mtu fulani ananitenga. Kwa hiyo nikimfuata kwa kazi yangu mimi yasha kufanya kazi kwa wepesi kutoka nini? Jamaa wangu fulani ananitenga, afu ndio jamaa wangu ana uwezo. Kwa hiyo hii hali ipungue katika chuo hiki hapa.
Sawa. Na moja kati ya sifa ambayo unaipa hii chuo ni sifa ipi?
Sifa hii hapa kwa naipa kwa sababu inapenda sana kufanya michezo na burudani na kadhalika.
Shukrani sana.
Sana sana.
Asante. E bwana, kama nilivyosema mwanzo, leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 9, ni siku ya bonanza katika chuo cha uandishi wa habari mkoani Morogoro. Naitwa Geoffrey Christopher, nyuma ya kamera niko na Bwana Pasco ambaye yeye toka mwanzo mpaka mwisho akiendelea kunimulika kwa kioo kizuri sana na kuendelea kunitazama. Big time shout out sana kwako wewe ambao unanitazama sasa hivi. Nakwambia usikose kusubscribe channel yetu Simiyu TV. Bye na kwaheri. Tukutane tena siku ijayo.